Yes, class. Anyone who can answer this question? That is a physics. Yes. Yes, Manake?
Samahani mwalimu, nilikuwa naomba ruhusa niende chooni.
Hamna kwenda chooni. Yaani mnaenda chooni huko mnapotelea, mnakaa masaa 3 kuliko kukaa kwenye kipindi changu chenye dakika 40. Njoo hapo jibu swali ndio uende chooni. Changamka niongea. Ah, jibu swali unaenda chooni. Is anything which has mass and occupying space. What are these? I need an answer.
Yesu!
Jesus! Jesus!
And
This man!
Niende chooni tayari.
Eh?
Niende chooni tayari.
Ndio jibu hilo.
Mchezaji wa Manchester United. Najua mimi mjinga sijui kitu.
Eh. Kuna kazi nyingine za kung'oa visiki kule. Kwani usiende ukang'oe? Unaniandikia mimi wachezaji hapa, si ndio?
Na nilima.
Ni nini jibu sasa? Jibu ni nini?
Si ni Mata, Mata si ni mchezaji wa Manchester United. Manake ni Mata, jua ni Mata, manake jua ni Mata is the anything which has mass occupying space.
Yesu!
Eti alikuwa hajui.
Zero, niletee fimbo. Niletee fimbo. Njoo, njoo, njoo.
Na nili ni Mata, Mata, Mata.
Maanake ukiangalia mpira unakuwa na ujeuri wa kuleta vitu vingine vya michezo, si ndio?
Na nili mwalimu nasema ni Mata.
Mwalimu Senene.
Sasa mwalimu Senene yeye wa nini? Yeye wewe si ndio umeuliza swali yeye kwa ajili ya nini? Kwa mjanja, mbona unajisahau? Eh, anajisahau huyu.
Najisahau eti. Tena tukakusahau.
Ni Mata, ni Mata.
Sawa, ni Mata. Umeandika nini? Manchester? Mchezaji wa Manchester United. Mwalimu Senene.
Sasa unasikia?
Kuna mwingine hapa anashabikia Manchester.
Na nini, mwalimu, Eh, haya kama usikii.